Sabato njema kila mmoja.
How many of you excited to be here tonight?
Wangapi kati yenu mna furaha kuwa hapa usiku wa leo?
Pray with me, please.
Omba pamoja nami tafadhali.
Heavenly Father,
Baba yetu uliye mbinguni, muda wetu
our time is running out.
unakimbia sana.
We are in a race against the clock.
Tuko katika mbio za kukimbizana na saa.
Help us to finish strong tonight.
Tusaidie tumalize kwa nguvu usiku wa leo.
In Jesus' name, amen.
Katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Have you ever felt the pressure of time?
Je, umewahi kuwa na shinikizo la muda?
I have 38 minutes and 43 seconds to tell you what I need to tell you.
Ninazo dakika 30 na sekunde 43 kuelezea kile ambacho nataka kuambia.
Let me read the book Last Day Events, page 212.
Hebu nisome kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 213.
We are told, thousands in the 11th hour will see and acknowledge the truth.
Tunaambiwa maelfu katika saa ya 11 wataukubali na kuukiri ukweli.
These conversions to truth will be made with a rapidity that will surprise the church, and God's name alone will be glorified.
Uongofu huu wa kweli utakuwa mkubwa kiasi cha kulishangaza kanisa, na jina la Mungu pekee litatukuzwa.
How many of you are looking forward to that time when thousands will be converted in a day?
Wangapi mnautazama kwa shauku wakati huo ambapo maelfu wataongolewa kwa siku moja?
Isn't that amazing?
Si ni jambo la kushangaza hili?
What are they going to be converted to?
Wataongolewa kwa nani?
They're going to be converted to Jesus Christ. Amen?
Kwa Yesu Kristo.
But the reason they're going to be converted is because they're going to hear the preaching of the three angels' messages.
Amina. Lakini sababu ya uongofu wao ni kwa kuwa watakuwa wamesikia mahubiri ya jumbe za malaika watatu.
Amen?
Amina.
And beloved, when we think of the three angels' messages, what do we think of?
Na wapendwa, tunapofikiri kuhusu jumbe za malaika watatu huwa tunafikiri nini?
We think of the mark of the beast. We think of the seal of God.
Huwa tunafikiri kuhusu alama ya mnyama, tunafikiri kuhusu muhuri wa Mungu, kuhusu unabii wa miaka 2300, kuhusu nabii wa majuma 70, tunafikiri kuhusu nabii wa miaka 1260, tunafikiri kuhusu anguko la Lusifa na vitu vingi.
We think of the 2300 prophecy. We think of the 70-year prophecy. We think of the 1260 We think of the fall of Lucifer from heaven. We think of many things. Now, I don't know if you are excited when I say that thousands will be converted in a day.
Sijui tunafurahi kiasi gani na kushangaa tunapoambiwa kwamba 3000 wataongolewa kwa siku moja.
Let me hear an amen. Amen. But do you know what that means, beloved? If thousands will be converted in a day because of the preaching of the entire three angels' messages in a day, that means, beloved, that you and I better learn how to preach the three angels' messages in one day.
Amina. Lakini mnajua inamaanisha nini wapendwa? Inamaanisha kwamba maelfu wataongolewa kwa siku moja kwa sababu mahubiri ya jumbe hizi za malaika watatu watakuwa wamehubiriwa kwa siku moja. Maana yake ni kwamba mimi na wewe tunapaswa kuelewa namna ya kuhubiri jumbe hizi za malaika watatu kwa siku moja.
Amen.
Amen.
Let me ask you something. How many of you have a favorite movie?
Hebu niwaulize kitu, wangapi kati yenu mnayo filamu mnayoipenda sana?
I know that you're Adventists, you don't go to movies anymore, but you used to have a favorite movie.
Najua Waadventista hatupendi tena kuangalia filamu, lakini najua mliwahi kuwa nazo, ndiyo?
Yes? If I were to ask you to share with us your favorite movie in about 15 minutes or less, knowing that that movie covered a certain period of time, maybe 10 years or 20 years or 50 years or 100 years, how many of you think you could share that movie in about 15 minutes or so?
Kama ningekuomba ushiriki nasi filamu hiyo kwa dakika 15 tu, filamu ambayo huenda imechukua kipindi kirefu, huenda miaka 10 au miaka 20 au miaka 100 au na kuendelea, wangapi mnaodhani kwamba mngeweza kuelezea filamu hiyo kwa dakika 15 tu?
Amen?
Amina.
Now, how many of you think you could share the Great Controversy, the whole thing, in about 15 minutes or so?
Na sasa wangapi mnaweza kudhani ya kwamba mnaweza kutushirikisha lengo zima la pambano kuu kwa dakika 15 tu?
Beloved,
Wapendwa, hili ndilo tunaloenda kulifanya usiku wa leo.
here's what we're going to do tonight. We are going to cover in 36 minutes and 28 seconds
Tunaenda kuzungumzia yote ndani ya dakika 39 na sekunde 28 tu.
the Great Controversy, the 2300-day prophecy, 70-year prophecy, the 1260 year prophecy, the fall of Lucifer from heaven, the millennium, hellfire, and earth made new.
Pambano kuu, unabii wa siku 2300, unabii wa majuma 70, unabii wa 1260, anguko la Lusiferi kutoka mbinguni, miaka 1000, moto wa jehanamu na dunia mpya.
Don't pass out.
Usichoke, na ninaamini kwa neema ya Mungu tunaenda kufanya yote haya.
It's going to get done by the grace of God. Amen?
Amina.
Beloved, if I can put it this way, how many of you ever juiced?
Wapendwa, hebu niulize, wangapi kati yenu mmewahi kutengeneza juisi?
Have you ever juiced before? Take about 20 carrots, you juice it down into one cup, right?
Unachukua matunda aina 20 tofauti tofauti na kuweka kwenye kikombe kimoja.
We're going to juice the Bible tonight.
Tunatengeneza sharubati kutoka kwenye Biblia leo, sawa sawa?
Is that okay? Time is running out.
Muda unakimbia sana.
There's a race against the clock.
Tunakimbizana na saa.
Beloved, please listen to me carefully.
Wapendwa, tafadhalini nisikieni kwa umakini.
I subtitled this sermon, Earth's Final Movie.
Nimelipatia hubiri hili kichwa kisemacho filamu ya mwisho ya dunia, mpango makini, filamu ya mwisho ya dunia.
The Blueprint, Earth's Final Movie. So I'm going to need your minds to be the screen.
Hiyo ndiyo naenda kuyafanya mawazo leo, mawazo yenu yawe ni sinema, yawe luninga.
Are you ready for the movie? Let's begin.
Mko tayari?
Now, by the way, please excuse me because I usually take about an hour and 20 minutes to do this presentation.
Tuanze. Kwanza mnisamehe kwa sababu nimezoea kuhubiri somo hili kwa saa 1 na dakika 20.
I am going to have to speak super fast.
Ninaenda kuongea kwa haraka sana.
Do you forgive me?
Je, mmenisamehe?
Are you with me?
Je, tuko pamoja?
Are you ready? If you want the full version, come see me later.
Je, uko tayari? Kama utahitaji wasilisho hili utakuja kuniona baadaye.
I'm giving you the super juice version tonight.
Ninaenda kuwapatia muhtasari mzuri sana usiku wa leo.
The book of Ezekiel chapter 28 begins with an angel, or allows our, or brings our story, begins our story rather, with an angel by the name of Lucifer.
Kitabu cha Ezekiel sura 28 kinaanza na malaika ama kinatuletea kisa cha malaika ambaye anaitwa Lucifer.
Lucifer is described as a covering cherub.
Lucifer ameelezwa kama malaika afunikaye.
Amen, everyone?
Nani kila mmoja?
Covering cherub. Now, to understand what a covering cherub is, we must go back to the Old Testament, to the book of Exodus, where in Exodus 25, the Bible describes a building that God had instructed Moses to make.
Malaika afunikaye. Ili kuelewa kerubi afunikaye ni nini, tunapaswa kujua. Tunapaswa kurudi katika Agano la Kale, katika kitabu cha Kutoka, ambapo jengo maalum Mungu alilomwelezea Musa ajenge, jengo hilo ambalo lilikuwa linaitwa hekalu.
That building is called the sanctuary. And inside that sanctuary was a most holy place, which was a reflection of God's throne room in heaven.
Na ndani ya hekalu hilo kulikuwepo na patakatifu pa patakatifu mno, ambapo palikuwa ni taswira ama mfano wa chumba kile cha mbinguni.
Are you with me?
Tuko pamoja?
In that throne room was something called the Ark of the Covenant, and on top of it was something called The mercy seat.
Ndani ya chumba hicho cha enzi kulikuwa na sanduku la agano, na juu yake kulikuwa na kiti cha rehema. Na sasa kiti hiki cha rehema huwakilisha kiti cha enzi cha Mungu.
Now, that mercy seat represents God's throne. Now, the mercy seat rests upon the Ark of the Covenant.
Sasa kiti cha rehema kiko juu ya sanduku la agano.
Listen to what that tells us, beloved, that in heaven, the foundation of God's throne was his law, because that's what's found in the Ark of the Covenant.
Sasa sikilizeni wapendwa, kwamba mbinguni msingi wa kiti cha enzi cha Mungu ilikuwa ni sheria zake mwenyewe, kwa sababu sheria hizo zilipatikana ndani ya sanduku la agano.
Are you with me so far? Now, the Bible says that on either side of this ark were two angels, and they were called what?
Sasa Biblia inasema kwamba pembeni mwa sanduku la agano kulikuwa na malaika wawili kila upande walioitwa makerubi, malaika wafunikao.
Covering angels. That word cover simply means to defend or protect.
Kazi yao ilikuwa kulinda na kutetea sheria za Mungu.
Listen to what that tells us about Lucifer, beloved.
Sikiliza wapendwa, kile Lusifa alichokuwa anafanya.
Lucifer's job description in heaven was to protect and defend the law of God.
Kazi ya Lusifa mbinguni ilikuwa ni kulinda na kutetea sheria ya Mungu mbinguni.
Whoa.
Wow.
He stood in the very presence of God.
Alisimama mbele za Mungu.
He was to guard the sanctity of that law because it was the foundation of God's government.
Alikuwa kwenye jukumu muhimu la kulinda sheria za Mungu kwa sababu ndiyo iliyokuwa msingi wa serikali ya Mungu.
But the Bible tells us in Ezekiel 28 that Lucifer was perfect until what?
Lakini Biblia inatueleza kwamba katika Ezekieli 28 kwamba Lusifa alikuwa mkamilifu mpaka uovu ulipopatikana ndani yake.
Iniquity was found in him. Now, you help me.
Na uovu ni nini?
Iniquity, according to the word of God, is sin, and sin is transgression of the law.
Uovu kulingana na Biblia ni dhambi, na dhambi ni uasi wa sheria ya Mungu.
So Lucifer, who was supposed to be guarding the law of God, ends up turning against that law.
Hivyo Lusifa ambaye alipaswa kuwa mlinzi wa sheria ya Mungu aligeuka kuwa kinyume na sheria hiyo.
And thus, beloved, the first war that ever broke out was over the law of God.
Kwa hiyo wapendwa, vita ya kwanza iliyotokea mbinguni ni juu ya sheria ya Mungu.
Okay, we'll work on that.
Sawa, tutaenda sawa.
Now, the question is, why is it the Bible tells us that Lucifer deceived 1/3 of angels?
Sasa swali linaweza kuwa ya kwamba kwa nini Biblia inaelezea kwamba Lusifa alidanganya theluthi ya malaika?
Amen?
Amina.
And we need to ask the question, why is it?
Na sasa tunapaswa kujiuliza swali, kwa nini na ni kwa namna gani Lusifa aliwadanganya malaika hawa?
How is it that Lucifer deceived 1/3 of angels? Did Lucifer say, hey, angels, would you like to be evil and join me?
Je, Lusifa aliwaambia kwamba hey, malaika mnapenda kuwa waovu kama mimi?
That wouldn't be deception.
Hapana, huo usingekuwa udanganyifu.
The book of Isaiah chapter 14 tells us that Lucifer claimed he said, I can be, or I will be like who?
Kitabu cha Isaya 14 kinasema kwamba yeye alisema anataka kuwa kama nani? Anataka kama yule aliye juu.
The Most High. Let's put it together.
Twende pamoja. Kwa kuwa aliyekuwa juu ni kuwa mwenye haki kama yeye, na hivyo kuwa mtakatifu pia kama yeye.
To be like the Most High means to be just. It means to be righteous like holy like he is.
Sikiliza kile ambacho Lusifa alikuwa anasema.
Listen to what Lucifer was saying. Lucifer was saying, I can be holy like God without some law telling me how to do it.
Lusifa alikuwa anasema kwamba naweza kuwa mtakatifu kama alivyo Mungu bila kuwepo sheria za kunielekeza kipi cha kufanya. Sawa.
Have you heard that argument before?
Je, mmewahi kusikia hoja hizi kwamba hatuhitaji sheria kusudi tuwe kama Mungu?
That we don't need a law in order to be like God? Beloved, that's an argument of
Wapendwa, hii ndiyo hoja ya kujihesabia haki, na ndiyo ambayo hoja hii iliwadanganya wale theluthi ya malaika.
self-righteousness. And that's what deceived 1/3 of angels. Lucifer didn't say, hey, I want to be evil.
Lusifa hakuambia kwamba jamani, nataka muwe waovu.
He said there are other ways to righteousness other than obeying God.
Alisema kuwa kuna namna nyingine ya kuwa mwenye haki zaidi ya kumtii Mungu.
That's how the rebellion began.
Pale ndipo udanganyifu ulipoanzia, ndipo alipowadanganya theluthi ya malaika.
That's how he deceived 1/3 of angels. How many following this movie so far?
Wangapi mnafuatilia movie hii mpaka sasa?
The Bible tells us that Lucifer and his angels were cast out.
Biblia inatuambia kwamba Lusifa na malaika wake wale waliomuunga mkono walitupwa nje.
The question now is, why is it that Lucifer was not immediately judged?
Swali ambalo linaweza kuja ni hili: kwa nini Lusifa hakuhukumiwa upesi baada ya kuasi?
Have you ever asked yourself that question?
Je, mmewahi kujiuliza swali hilo? Kwa urahisi kabisa wapendwa, swali hili lipo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 19 ya 16 mpaka 19.
Very simple question. The answer is found in the book of Deuteronomy, chapter 19, verses 16 through 19. The Bible lays out a principle given to Moses and Whenever a controversy arose between two parties, there had to be a third party, or what, everyone?
Biblia inaweka vizuri kanuni ambayo Mungu alitoa kwa Musa na wana wa Israeli ya kwamba mgogoro wote unapotokea katikati ya pande mbili lazima uwepo upande wa tatu. Upande wa ngapi wapendwa?
A third party to discern between the two.
Upande wa tatu, ili uweze kuamua dhidi ya pande hizi mbili.
That's only fair, isn't that right? Now, let's take that very same principle and bring it back to our story in heaven.
Sasa tuchukue kanuni hii rahisi na kuileta katika kisa chetu.
When Lucifer and his angels rebelled, how many sides are there in heaven?
Wakati Lusifa na malaika zake walipoasi mbinguni, zilipatikana pande ngapi? Mbili.
Two. God and his angels, the devil and...
Mungu na malaika zake, Ibilisi na malaika zake.
It's as though there's a stalemate.
Shetani anamshtaki Mungu, na Mungu akikaa kwenye kiti kile cha hukumu kumhukumu shetani itaonekana ya kwamba ni uonevu.
The devil is accusing God, and for God to sit over judgment of the devil at that point in time would have been seen unfair. It's like you trying to take me to court and say, okay, I'm the judge.
Yaani unipeleke mahakamani kisha niseme mimi ndiye hakimu.
Okay, so in the book of Ezekiel, the Bible says there, when God is speaking of casting out Lucifer, he says, Lucifer, I'm going to lay you before kings that they may judge you.
Kwa hiyo katika kitabu cha Ezekiel Biblia inasema kuwa Mungu alipomtupa chini Lusifa alisema ya kwamba Lusifa anakupeleka mbele ya wafalme ili waamue. Hii inaleta picha ya hukumu.
This term accusing is synonymous with some kind of judgment. And I can imagine in my spiritual imagination, Lucifer scratching his head, who are you, Lord, that you're going to make me judge me, God?
Na naweza kuvuta picha tafakari kuona Lusifa akijisemea kwamba wewe Mungu ni nani unayetaka mimi anihukumu?
Don't you know all heaven is polarized?
Hujui kuwa mbingu yote imeshagawanyika katika makundi mawili?
Beloved, here's a question. Who would be the jury, the third party that God would use to judge Lucifer?
Wapendwa, hapa kuna swali. Ni nani atakayekuwa hakimu upande wa tatu ambaye Mungu atamtumia kumhukumu Lusifa?
You're looking at it right now.
Unaitazama filamu hii.
You see, beloved, there is something about jury selection that we should know.
Sasa mnaona wapendwa, kuna jambo ambalo Wayahudi walilitumia katika hukumu ambalo lilikuwa ni kumchagua mtu ambaye hana taarifa za kutosha ama anazo kidogo juu ya mzozo au uhalifu husika.
When a jury is selected, they like to choose people who have little or no first-hand knowledge of the crime. Guess what? Where was humanity when Lucifer rebelled?
Hilo ni la kwanza. Sasa jiulize, mwanadamu alikuwa wapi wakati Lusifa alipoasi?
We weren't even created yet.
Kwanza hatukuwa hata tumeumbwa bado.
So far, so good.
Sasa hata hivyo, vipi kuhusu hakimu?
How about this? A juror must be a Abiding.
Kanuni ya pili ilikuwa mtu huyo awe ni mtunza sheria.
A juror must be a law-abiding citizen.
Hakimu lazima awe mtunza sheria.
And beloved, we know that Adam and Eve were created with the law of God written on their hearts.
Wapendwa, tunaelewa kwamba Adamu aliumbwa na sheria moyoni mwake.
And number three, beloved, a juror must be able to discern between right and wrong and must not
Na namba tatu, hakimu sharti awe na uwezo wa kuamua kati ya jema na baya, na asije kuwa mtu ambaye atazungushwa au kuyumbishwa na mawazo ya umati.
1 Corinthians 6:7 that ye shall judge.
Wakorintho wa kwanza 6 aya 3 anasema, hamjui ya kuwa ninyi mtawahukumu malaika?
We are the kings which God created partially jurors.
Sisi ni wafalme tulioumbwa na Mungu, ili sehemu ya kazi ambayo tuliumbwa ni kuwa waamuzi wa hukumu.
So, don't skip out.
Naambia tena, msikwepe majukumu yenu ya uhakimu.
So, beloved, Lucifer sees to man, and he goes, are these the ones that are to judge me?
Sasa shetani akatazama na kufikiri kwamba je, hawa wanaoenda kunihukumu ndiyo hawa?
What shall I do?
Nitafanya nini? Nitafanya nini?
Beloved, if you had access to
Wapendwa, wamewahi kuwa na ukaribu na waamuzi na kwamba hakimu wako yuko mikononi mwako, utafanya nini?
their hands, what would you do? Seek to bribe
Utampa rushwa.
the jury. Satan comes to Eve in the garden, and does he say to Eve, hey, Eve, would you like to be evil?
Hivi hata kwa Hawa mnadhani ya kwamba alikwenda kumwambia kwamba Hawa wanataka wewe muovu?
No, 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 no. He says, Eve, you can be like her.
Hapana, hapana, hapana. Alisema Hawa unaweza kuwa kama Mungu.
Does that sound familiar?
Inaonekana kama inafahamika vizuri nzuri.
Said to the,
Tunaenda pamoja katika filamu hii mpaka hapa.
are you with me in your movie so far? So Adam and Eve sin, and they are disqualified from jury selection.
Kwa hiyo Adamu na Hawa walitenda dhambi na kukosa sifa za kuwa wahukumu tena.
Jesus comes to the garden, and he gives them a promise.
Hivyo Yesu mwana wa Mungu alikuja na kuwapatia ahadi.
And beloved, you can ultimately know that the gospel was given to restore mankind to being sound jurors who know the difference between right and wrong and who are law-abiding citizens.
Na wapendwa, tunatakiwa kuelewa kwamba Injili ilikuja ili kumrejesha mwanadamu awe hakimu anayejua utofauti wa mema na mabaya na raia wa mbinguni mtunza sheria.
Are you with me so far?
Tuko pamoja hata sasa?
So now we're going to fast forward our movie scene a little bit, and now we're going to go down to the book of Exodus.
Sasa tunapoendelea na filamu yetu, hebu twende katika kitabu cha Kutoka.
And beloved, in the book of Exodus, what we find is that God is about to call a people out of captivity.
Na wapendwa, katika kitabu hiki Mungu aliwaita watu kutoka utumwani, walikuwa ni Waisraeli.
Who are they? They're the Israelites. Now, beloved, listen to me.
Na sasa wapendwa, nisikilizeni. Wakati Lusifa alipoasi mbinguni hakupendezwa na njia ya Mungu.
In when Lucifer rebelled against God in heaven, he didn't like God's way. God's what, everyone?
Njia ya nani kila mmoja?
God's way.
Njia ya Mungu.
Do you know what Psalm 77
Unajua katika kitabu cha Zaburi 77 aya 13 Biblia inasema, E Mungu, njia yako i katika patakatifu.
It says, thy way, O God, is where? In the sanctuary. So when Lucifer rebelled against God's sanctuary in heaven, he was really rebelling against God's way.
Kwa hiyo Lusifa alipoasi dhidi ya hekalu la mbinguni, alikuwa ameasi njia ya Mungu.
When God called the Israelites, the children of Israel, and he is getting ready to use them as his people who are to bring salvation to the world, he gives them something special.
Wakati Mungu alipowaita wana wa Israeli, alikuwa tayari kuwatumia kama watu watakaoleta ukombozi kwa watu. Aliwapatia kitu cha pekee ambacho nakiita mpango makini
I call it or God's GPS, the gospel plan of salvation.
ama dira ya Mungu. Injili kwa mpango wa wokovu.
Thy way, O God, is in the sanctuary.
Hii humaanisha ya kwamba hii njia ya kwenda kwenye patakatifu usipoitazama utapotea.
And beloved, what happens that when you're looking for the way, it means that you must be lost. So God, he looks down at Israel and he says, Israel, I'm going to give you a special gift.
Kwa hiyo Mungu aliwatazama wana wa Israeli na kuwapatia zawadi ya pekee ambayo ilikuwa ni njia, na waitumie njia hii, dira hii kwa dunia nzima.
In that gift is the way. I want to use you to take this way, this GPS, to the whole world.
Sasa unaweza kuanza kuelewa vile ambavyo shetani alijisikia alipoona ya kwamba hali imekuwa tofauti na sasa vita mbinguni iko duniani.
So now you can begin to understand how Satan has felt when he saw the war was in heaven, now on. Wait a minute. This is the thing that is to guide all people to salvation.
Hii ndiyo inayowaongoza watu hawa kwenda kwenye wokovu.
We hate it. We're going to destroy it. And we're going to destroy the people who possess it.
Tunavichukia na tunapaswa kuviharibu na kuwaharibu watu wanaovimiliki.
We cannot allow this truth to go into the...
Hatuwezi kuruhusu ukweli huu uende ulimwenguni kote.
You say, Pastor, so this blueprint, what do you mean blueprint?
Unasema mchungaji, mpango makini unamaanisha nini kusema hivyo?
Like how is it the path of salvation?
Ni kama kusema lile ilikuwa kusudi la wokovu.
So we're going to take a look now. I'm going to put a picture on the screen, and it'll probably only be there for a little while.
Sasa nawaonesha picha kwenye kiambaza.
I want you to memorize this picture because I'm not going to be able to put it up very often.
Nataka kila mmoja aione picha hii kwa sababu sitakuwa naiweka mara nyingi.
All right, do you see the picture?
Mnaziona picha hizo?
Is the picture up there?
Hakuna picha?
No picture.
Hakuna picha.
There we go.
Haya, twende sasa.
Now, you help me. When you took a bird's eye look at the sanctuary, you went into the outer court, you came to two articles of furniture.
Unapoangalia picha zile, unapoingia nje ya hema kulikuwa na madhabahu ya kuteketezwa.
They were the altar of sacrifice that's right down there in the bottom, and then there was the laver.
Na sasa upande mwingine pia kulikuwa na birika la shaba.
Now, the altar of sacrifices were animals of what?
Na sasa kafara hii iliwakilisha nini? Ilikuwa kafara ya nani?
Sacrifice. And by the way, what did that represent? The sacrifice of Jesus Christ.
Ilikuwa ni kafara ya Yesu Kristo.
Very good. Then you have the laver.
Vizuri sana.
That was where the priest would wash their hands and their feet.
Kisha kulikuwa na birika ambalo kuhani aliosha mikono yake na miguu yake.
And beloved, that symbolized simply what in the gospel?
Hiyo wapendwa, iliwakilisha nini katika Injili?
Baptism. Very good. You go up, you see the table of showbread.
Ubatizo. Vizuri sana. Na unapoenda unakuta kuna mikate ya onyesho.
And the table of showbread represents what?
Na meza ya mikate hii ya onyesho inawakilisha nini?
The Word of God. Man shall not live by bread alone,
Neno la Mungu, mtu hataishi kwa mkate tu bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Kisha tuna madhabahu ya uvumba inayowakilisha nini? Maombi yetu. Vizuri sana. Na kisha kinara cha taa kinachowakilisha nini? Roho Mtakatifu, shahidi wetu. Kama ambavyo nuru ya ulimwengu, mji hawezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali kiango, ili iweze kushuhudia. Kisha ukienda katika chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu mno, kule kulikuwa na sanduku la agano. Hivyo hizo ndizo sehemu za hema. Sasa unaweza kupata picha. Unakumbuka zile picha? Sasa inakuwaje hema hii iwe ni mpango wa Mungu kwa wokovu? Vizuri, kama unakumbuka vizuri picha zile tulizoona, kama ukipitia samani zote ndani ya hema, unajua nini utaona? Utakuta kuna msalaba. Hii ndiyo ambayo utaikuta humo. Na unaweza ukafikiria miaka 3000 kwamba hekalu lote lilikuwa limetabiri Kristo atakufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Alisema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Inavutia sana wapendwa kulitazama hekalu, kwa sababu katika kila samani ndani ya lile hekalu inamwakilisha Kristo aliyepigwa misumari mikono yote. Alivishwa taji ya miiba kichwani, akajeruhiwa na kufa kwa moyo uliopondeka sana. Alipigwa misumari miguu yake. Wapendwa, huu ni wakati uliokuwa unaumiza sana. Sawa sawa. Damu na maji yalitoka. Sawa, ngoja tuiweke namna hii. Mungu anawaokoa watu wake kupitia mpango huu. Kupitia njia hii wa Israeli walipotoka utumwani Misri, jambo la kwanza waliopaswa kulifanya ilikuwa ni kufanya kafara, sadaka ya kuteketezwa. Unadhani kwenye hekalu hii iko kwenye samani ipi? Hii ni madhabahu ya kuteketezwa, si ndivyo? Vizuri sana. Hii ni Kutoka 12, na katika Kutoka 14 wakiwa njiani katika safari ya uhuru wao, Mungu alifanya nini walipofika karibu na bahari? Alifungua bahari. Hii inawakilisha nini katika hekalu? Hii ni ubatizo. Walipokuwa wamefika upande mwingine katika kitabu cha Kutoka 16, nini kilichotokea? Walisema wana njaa, Mungu akashusha mana. Mungu akashusha mana. Dakika 21. Aliwapatia chakula cha mana, na sasa naamini kwamba katika kitabu cha Kutoka 16, 17 na 19 ambapo Mungu aliwasisitiza Waisraeli kwamba wao ni watoto wake wa pekee, nuru ya ulimwengu, watu ambao wanahitaji kuwatumia kuleta wokovu kwa ulimwengu. Na wapendwa, hapa kuna taa ya vinara saba katika Kutoka sura ya 19. Mungu anamwambia Musa, nataka uambie watu hawa kutumia siku 3 kujiandaa wenyewe kukutana na mimi. Kwa nini? Kwa sababu katika Kutoka 20 wapendwa, Mungu anaelezea amri 10. Iko sawa? Iko sawa sawa? Yesu anazaliwa katika holi miongoni mwa wanyama. Tunaweza kusema kwamba alizaliwa katika madhabahu ya kuteketezwa. Anabatizwa katika umri wake wa miaka 30. Hilo ni birika la shaba. Kisha anapelekwa nyikani ambapo anajaribiwa. Jaribu la kwanza,
You thought I was making this up? Turn this stone
badili mawe haya yawe mkate. Jaribu la pili, atoe maombi yasiyo sahihi kwa Mungu wake. Jaribu la tatu, najua unahitaji kuokoa watu wako. Kinara chako cha taa, nipigie magoti nami nitakupatia watu wako. Yesu alishinda majaribu yote matatu na kwenda kuhubiri sheria ya Mungu iliyofungamana na neema ya Mungu. Au tunaweza kuanzia mwisho. Yesu aliacha mbingu katika kiti chake cha enzi, aliishi maisha ya sala, aliishi maisha ya neno la Mungu, kisha akabatizwa, hatimaye akasulubiwa. Unaipata hii? Lakini wapendwa, sikilizeni hivi.
Vipi kuhusu hili?
Matthew, Mark, Luke, and John.
Mathayo, Marko na Yohana vyote huzungumzia kafara ya Kristo.
Sacrifice.
Kitabu cha Matendo ya Mitume kinazungumzia ubatizo wa Roho Mtakatifu.
The book
Hilo ni birika la shaba. Kitabu cha Warumi mpaka Yuda huzungumzia umuhimu wa kusoma Biblia, maombi na ushuhuda, na kisha kitabu cha Ufunuo hutuleta katika chumba cha enzi cha Mungu.
importance of Beloved, we
Wapendwa wote, tunaelewa mpango huu makini.
it's the plan of salvation.
Ni mpango wa wokovu.
The world doesn't understand.
Hili ndilo ambalo ulimwengu hauelewi.
So now I know that
Sasa najua kwamba kama nahitaji kuokolewa kuna hatua.
accept
Lazima kwanza nimkubali Yesu Kristo, na nikimkubali kwa moyo wangu wote nitabatizwa. Na nikibatizwa kwa moyo wangu wote na kumfuata Kristo, nitasoma neno, nitaomba, nitakesha, nitamshuhudia. Na wapendwa, unapokuwa unashiriki jambo hili na marafiki zako, waoneshe njia ya wokovu. Fikiria kule ambako wanataka kwenda.
All right, I'll get excited.
Ninafurahi kwa ajili yenu, sawa sawa.
So, beloved, get
Kwa hiyo wapendwa, tunapata wazo hapa.
the devil is angry.
Shetani ana hasira sana na mpango huu wa wokovu.
The entire Old Testament about how the devil
Ana mpango wa kuhakikisha kwamba hauwezekani.
who possessed
Ndani ya Agano lote la Kale inaelezea jinsi shetani anavyojaribu kuharibu watu wanaomiliki mpango huu na kuharibu mpango wenyewe. Kwa hiyo ni kama vile Mungu anatupatia picha hii, mpango huu makini ni kama mpira wa miguu. Na Mungu anaupatia wana wa Israeli akasema, upelekeni mpira huu uwanjani. Lakini Waisraeli walianza kukimbia uwanjani, walianza kumwasi Mungu. Walikuwa wasumbufu sana mpaka Mungu akaruhusu watu wachukuliwa mateka kwenda Babeli. Wakati yanatokea, tunatambulishwa nyakati tatu za kiunabii katika kitabu cha Danieli.
in the movie so far.
Kwanza, wangapi tuko pamoja katika filamu hii? Tuko pamoja? Amina. Sawa sawa sawa. Unabii wa kwanza ni juu ya majuma 70. Sasa swali ni hili, unabii huu unahusu nini hasa? Ni rahisi sana wapendwa. Huu unabii ni kwamba Mungu anazungumza na Waisraeli. Enyi Waisraeli, yule ambaye hekalu linamaanisha atakuja ndani ya majuma 70. Kama hamuko tayari kumpokea na mkiendelea na uasi wenu, nitauondoa mpango huu makini kwenu na kumpatia mwingine. Unajua nini kilichotokea? Israeli inakuja, Yesu anakuja. Waisraeli wanamkataa Yesu. Unajua nini kilichotokea alipokufa? Pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili kuonesha kuwa mpango huu makini wote ulikuwa umekoma duniani. Yesu baada ya kufufuka alipaa kwenda mbinguni katika hekalu halisi la mbinguni. Na mpango huu makini, mpira umechukuliwa kutoka Israeli ya kimwili na kwenda katika Israeli ya kiroho. Unajua nini? Tumepitia Agano la Kale lote na tumebakiwa na dakika 16. Muda unakimbia sana. Mungu anawapatia wana wa Israeli wa kiroho karama ya Roho Mtakatifu kunena kwa lugha ili waweze kubeba ujumbe huu wa hekalu la mbinguni na kazi ya kuhani mkuu mbinguni waweze kueneza ulimwengu mzima. Na walipoingia uwanjani hakuna kilichoweza kuwazuia. Shetani akasema, lazima niwasimamishe hawa jamaa. Sasa nifanye nini? Anawainua Waisraeli wa kimwili wa awali ili waweze kushambulia hawa watu wa kiroho. Kisha anawainua Warumi ili wawashambulie hawa Waisraeli wa kiroho. Lakini anagundua kuwa kila Mkristo anapokufa inakuwa kama mbegu ambayo inazidi kupandwa na kuongezeka. Sasa akasema nitabadilisha mpango wangu. Na wapendwa, hii ndiyo inayotuleta katika kipindi cha pili cha unabii kati ya vipindi vile vitatu vya kitabu cha Danieli, unabii wa miaka 1260. Na chini ya unabii huu ndipo tunapoelezwa habari ya kuinuka kwa pembe ndogo iliyoinuka. Na hii pembe ndogo inaazimu kutupilia mbali mpango huu makini wa Mungu. Tuko pamoja mpaka sasa? Bado tunaendelea sawa sawa? Je, bado unafuatilia filamu yako? Sasa swali lingine linalokuja ni hili: shetani anawezaje kuitumia mamlaka hii ya pembe ndogo yenye nguvu bandia ya kiroho kwa kusudi la kutupilia mbali hekalu la Mungu? Ni rahisi sana wapendwa. Tunaenda kuweka tena jedwali letu kwenye kiambaza. Nini kilitokea katika kipindi cha zama za giza? Nini kilichotokea? Kanisa la zama za giza liliangusha kweli zote za Biblia za ndani ya hekalu. Mchungaji anasema anamaanisha nini? Rahisi sana. Madhabahu ya kuteketezwa iliyowakilisha kafara ya Kristo yalitupwa chini na kuwekwa mafundisho ya kusamehe dhambi mbadala. Kwamba kafara ya Kristo haitoshi kulipa fidia ya dhambi zako, lazima utoe fedha. Umuhimu wa kafara ya Kristo uliondolewa na fundisho lingine mbadala likawekwa.
Sawa, vipi kuhusu birika lililowakilisha ubatizo? Kanisa la zama za giza likafundisha kwamba tunaweza kuwanyunyiza watoto wadogo na kuwa mbadala wa ule ubatizo wa kweli ambao unahitaji toba ya kweli na maungamo.
Sprinkling. Repentance. Not only did they do that, but
Hawakuishia hapo, waliingia katika chumba cha patakatifu na kusema kwamba meza ya mikate ya onyesho inayowakilisha neno la Mungu, watu hawawezi kusoma neno la Mungu wenyewe, ni lazima wasikilize kupitia kwa mapadri wao. Wakasema pia, sikizeni, pia tamaduni zetu tuzifanye ziwe muhimu kuliko neno la Mungu.
Word of God.
Na hawakuishia hapo, waliingia wapendwa, waliingia watu hawa katika madhabahu ya uvumba ambayo yanawakilisha maombi, wakasema huwezi kumwomba Mungu moja kwa moja, inabidi upitie kwa mapadri kwanza.
Their own two.
Kwa kweli walichokifanya, walitengeneza vyumba viwili. Walitengeneza vyumba viwili.
With a man sitting in the place
Mtu mmoja alikuwa anakaa sehemu ya ndani akiwa kama Mungu, akisikiliza na kufanya maungamo.
thus creating the Dark Ages, and then
Na hivyo waliondoa pia nuru ya kitaa iliyosababishwa na zama za giza. Zama za giza zikaingia giza kweli, na kisha wakaingia katika chumba cha patakatifu papatakatifu mno, wakaiondoa sheria ya Mungu, amri ile ya Sabato ya siku ya saba.
Shall we despair?
Wakaweka Jumapili siku ya kwanza ya juma. Je, tunaweza kuogopa? Ni nini tufanye sasa? Unaiona filamu yako?
Because, beloved, listen,
Kwa sababu wapendwa, kulikuwa na unabii mwingine wa miaka 2300.
300-year prophecy.
Na unabii huu ulisema kwamba mwishoni mwa miaka 2300, ambapo itakuwa mwaka 1844, ni wakati huo ambapo hekalu itafanywa nini? Litatakaswa, na Biblia zingine huandika kwamba litarejeshwa.
So watch this.
Sasa tazama hili.
What God begins to do?
Unajua ambalo Mungu alifanya kwa kipindi hiki cha miaka ya 500? Alianza kurejesha kila ukweli uliokuwa umedondoshwa chini wakati wa zama za giza. Alikuwepo mtu aliyeitwa John Wycliffe ambaye anatokea miaka 1300. Na John Wycliffe anafanya nini? Anatafasiri Biblia kwa lugha inayoeleweka kwa watu. Hivyo anarejesha tena meza ya mkate. Amina. Wapendwa, kama ningeishi miaka 1300 ningemfuata John Wycliffe kila mahali. Lakini miaka 1400 mwingine ajulikanaye kama Martin Luther anazaliwa. Martin Luther anaanza matengenezo ya Kiprotestanti miaka 1500. Ni nini Martin Luther aliyofanya? Anarejesha ukweli kwamba kafara ya Kristo ndiyo inayoweza kulipia dhambi zetu, sio kadi za misamaha. Tuko pamoja? Kama ningeishi kipindi hicho ningekuwa Mlutheran. Bwana atukuzwe sana kwa vuguvugu hili la Martin Luther. Wapendwa, katika miaka 1500 mwanaume mwingine aitwaye John Calvin naye anatokea, mwanzilishi wa vuguvugu la Kipresbyteria. Na John Calvin yeye ana mzigo wa maombi, anasema kwamba tunaweza kukiendea kiti cha Mungu moja kwa moja. Anachofanya John Calvin kurejesha tena madhabahu ya uvumba. Miaka 1600 alikuja mtu mwingine ajulikanaye kama John Smith, ambaye kwa kusoma Biblia kichwani aligundua ya kwamba kuna jambo la muhimu lililopotezwa, ya kwamba ubatizo wa watoto wa kunyunyiza kichwani sio wa kibiblia. Alikuwa mwanzilishi wa vuguvugu la Kibaptisti. Ningekuwepo miaka 1600 nafikiri ningekuwa Mbaptisti.
In the 1700s, beloved, a man
Miaka 1700 mwingine ajulikanaye kama John Wesley anatokea, na John Wesley ndiye mwanzilishi wa vuguvugu la Kimethodisti. John Wesley ana mzigo mkubwa sana wa kuhubiri Injili kote ulimwenguni, na wapendwa, alirejesha tena kinara cha taa saba, nuru ya ngazi. Oh, najisikia kama niko kwenye mbio.
10 minutes and 23.
Dakika 10 na sekunde 23 tu zimebaki wapendwa.
One more
Lakini bado kuna samani moja imebaki kurejeshwa katika hekalu.
No. What movement
Ni vuguvugu gani ambalo Mungu ataliita katika miaka 1800?
would God call You're going to make me,
Mnanifanya nifurahi sana ninyi je?
aren't you? You're going to do it.
Mnafurahi, mnanifanya nifurahi sana.
What movement would
Ni vuguvugu gani ambalo linatokea miaka 1800 ili kurejesha kipande cha ukweli kinachokosekana? Wapendwa, nisikieni, ninyi sio Waadventista wa Sabato kwa bahati mbaya tu. Vuguvugu hili lina cheti cha kuzaliwa wapendwa.
You are not
Wewe sio Mwadventista kwa ajali.
Beloved, God has called you for
Wapendwa, Mungu amewaita kwa ajili ya wakati kama huu.
Wapendwa, ni injili hii ndiyo sababu ujumbe wa malaika wa kwanza unaanza kwa kutangaza injili ya milele kote duniani. Ni kwa sababu ya injili hii. Injili hii ingeweza kuhubiriwa katika zama za giza kwa sababu ilikuwa imeondolewa. Lakini mwaka 1844 kila kitu kilikuwa kimerejeshwa. Wapendwa, nisikilieni, Waadventista wa Sabato ni Wabaptisti ni Wamethodisti. Tulichukua kweli zote na kusonga mbele. Sikieni. Katika mwaka 1982 kulikuwa na mchezo wa mpira wa miguu, Cal State dhidi ya Stanton. Mpira ulianza. Zikiwa zimebaki sekunde 4 kwenye saa mpira uishe, Cal State alikuwa nyuma kwa pointi moja. Na washangiliaji wa Stanton walianza kushangilia. Stanton walichopaswa kufanya ni kupiga mpira tu na mchezo ungeisha. Lakini nini kilichotokea mpaka timu hii nyingine ikarudisha mpira na kushinda? Walipiga mpira uwanjani na mpira ukaenda kwa mchezaji wa Cal State. Wakaanza kukimbia na mpira. Wa kwanza akakimbia, mmoja akajaribu kumzuia, lakini kabla hajadondoka chini akamrushia mwenzake. Upande mwingine wa Stanton, bendi ziliendelea kuchezwa wakiendelea kushangilia ya kwamba wameshinda. Lakini huyu wa pili akachukua mpira akakimbia. Watangazaji wakaanza kusikia na paza sauti, kwa sababu huyu wa pili alizuia kabla hajafika chini, aliurusha mpira kwa mtu mwingine, mtu wa tatu, mtu wa nne, mtu wa tano. Vivyo hivyo wakaenda mpaka kufika kwa mtu wa sita. Na huyu wa sita naye akaruka na mpira mpaka akafika katika eneo la mwisho akiwa na mpira wa ushindi. Nisikieni wapendwa, Shetani anashangilia uwanjani na bendi yake. Wanafikiri kwamba mchezo umeisha. Wanafikiri kuwa ninyi Waadventista wa Sabato tayari mmepigwa na kushindwa. Wapendwa, nawaambia, nasema kwamba Mungu anahitaji tumalize mchezo huu. Hili ndilo ninaloweza kusema. Wapendwa, nisikilieni. Hakuna muda uliosalia tena, hakuna. Mwaka 1844 ulikuwa ni muda wa mwisho wa unabii. Katika mawazo yangu na waona malaika wakiharakisha kuruka kama ambavyo watu wanapaswa kuwa na haraka kwa miguu yao, na wanatia moyo wakisema, chukueni ujumbe huo wakati wa mwisho, na maanisha eneo la mwisho, wakati wa mwisho hasa. Kwa kweli watu wa Mungu walienda uwanjani tena. Ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa tatu, zote ziko hapo. Na wapendwa, sikieni niwaambie ya kwamba jumbe za malaika watatu si zaidi ya ujumbe wa Nuhu. Naweza kurudia tena?
No, you didn't get it.
Hapana, hamkunielewa. Ngoja nirudie tena.
Get into
Ingia ndani ya safina.
Get into the ark.
Ingia ndani ya safina kabla hujachelewa, wapendwa. Kwa nini? Kwa sababu muhuri wa Mungu unapatikana ndani ya safina, na wote walio nje ya safina watawekwa muhuri kwa ajili ya kifo.
The angels with the seven last
Malaika wenye mapigo saba ya mwisho wanaonekana wakitokea ndani ya hekalu la patakatifu mno. Kwa nini? Kwa sababu wale wanaopokea mapigo hayo ni wale waliokataa kilichomo ndani ya hekalu hilo. Ujumbe wetu ni kuingia ndani ya safina. Zaburi 91 anasema, yeye aketie mahali pasiri pa juu mno, na ukiruka kwenda mpaka aya ya 10 natuambia kwamba hakuna mapigo. Okay, sawa.
No plague.
Hakuna mapigo.
Jesus
Yesu anapokuja anapasua anga.
comes. He cracks the sky. The dead are raised.
Jamii ya waliokombolewa wanaenda mbinguni kwa jukumu la hukumu.
They go to heaven for jury duty. Beloved, listen to me.
Wapendwa, nisikilizeni. Wakati hukumu ilipowekwa, vitabu vikafunguliwa mwaka 1844, ilikuwa wazi kwamba shetani alikuwa akiwashtaki watu wa Mungu, na sababu Mungu alifungua vitabu hivyo sio kwa sababu ya kuwahukumu, bali kumhakikishia shetani ni mwongo, ili kwamba shetani anaposema huyu alifanya hivi na vile, Mungu anasema vizuri, vitabu vyangu vinasema kwamba alitubu.
The books contain
Vitabu vimejumuisha ushahidi ili kuokoa, sio kuangamiza.
Hivyo malaika wanasema ni za haki na za kweli hukumu zako, e Mungu. Sasa wakati huu ile millennium, miaka 1000, ni nini kitakachotokea wapendwa?
The righteous get to see the
Ni kwamba wenye haki watakapoviona vitabu nao wataungana katika kiitikio cha malaika na kusema ni za haki na za kweli hukumu zako, e Mungu.
And he resurrects.
Na sasa tunaingia katika mwisho wa miaka 1000 ambapo Mungu anashuka chini na anawafufua waovu waliokufa. Na wapendwa, Biblia inasema wakati waovu watakapofufuliwa, huo wakati ulimwengu utaingia katika onesho kubwa la sinema ambalo haijapata kuwepo.
We are told that in
Tunaambiwa kwamba itakuwa onesho kubwa la kushangaza.
panoramic view, everyone
Onesho kubwa la kushangaza. Kila mmoja ataiangalia sinema hii,
Earth's
filamu ya mwisho ya dunia hii.
movie. Ellen White says each
Ellen White anasema kila mtu atakumbuka matendo yake.
I want you to read this is
Wapendwa, hii itakuwa runinga halisi, sio imani ya kufikirika.
I don't want the wicked.
Sitaki mtu mwovu aje aniambie kwamba uliiona filamu hii lakini hukuniambia chochote. Uliniambia tu kuhusu Spider-Man, ulinielezea kuhusu filamu zingine tu, ulinielezea kuhusu filamu ya Harry Potter, ulinielezea kuhusu filamu zingine zozote, ukaacha hii ya maana kubwa.
And beloved, now comes
Na wapendwa, wanakuja wakati ambapo Mungu lazima waharibu waovu. Na niweke hii vizuri kwa ufupi, dakika 2 zimebaki wapendwa, muda unaisha, muda unaisha.
God must destroy.
Mungu lazima waangamize waovu. Lakini wapendwa, mmeshaelewa kwa nini Mungu atumie moto, sio kwa sababu anachukia, bali kwa sababu ya upendo.
God is described as
Mnaona wapendwa, Mungu anaelezwa ya kwamba yeye ni moto ulao, na Sulemani anatuambia kwamba moto ni kama upendo ulao. Umewahi kuwa katika mapenzi?
Very good.
Wanaume tafadhali nyosheni mikono vizuri sana. Ulihisi moto huo. Hivyo ndivyo Mungu alivyo mwenye upendo wapendwa. Yeye ni moto, jiji lake ni moto, kiti chake ni cha moto, na anahitaji tuwe na uwezo wa kuishi katika moto huo bila kuangamizwa. Wapendwa, kama mnahitaji kuwepo mbele za Mungu ni vyema muwe vidhibiti moto.
And so, beloved,
Na hivyo wapendwa, Mungu kama ambavyo Musa aliona kichaka kikiwaka bila kuteketea na akasema inakuwaje akiteketei, Mungu alikuwa anajaribu kumuonesha Musa, sikiliza, hili ndilo kwa mwanadamu ambavyo inapaswa kuwa. Anahitaji tuwe na uwezo wa kusimama mbele ya Mungu kama Shadrach, Meshach na Abednego waliotupa katika tanuru lakini hawakuteketea. Lakini wapendwa, nisikilizeni, vidhibiti moto ni haki ya Kristo pekee.
The wicked are not
Waovu hawana vidhibiti moto, kwa sababu hiyo watateketea.
God will not
Mungu hataruhusu hilo mbinguni, kwa sababu kwa waovu mbinguni itakuwa ni jehanamu. Unaona jinsi inavyokuwa ya kushangaza.
arms stretches
Mungu kwa kutumia mikono yake mikubwa ataikunjua na kuwakumbatia waovu kwa mara ya mwisho, na waovu watahisi huo upendo ambao waliukataa.
thy ways, O God,
Nao watasema ni za kweli na za haki hukumu zako, e Mungu. Utakuwa uamuzi wa haki na kuwateketeza waovu.
God rebuilds.
Wapendwa, Mungu anaifunua sayari hii dunia, na Biblia inasema itakuwa sabato hata sabato tutamwabudu Mungu.
Bible says from
Unajua kwa nini? Kwa sababu kama ilivyokuwa kwa Waisraeli, waliagizwa kuitunza sabato kama kumbukumbu ya ukombozi wao kutoka utumwani, vivyo hivyo nasi tutaitunza sabato kama ukumbusho wa kukombolewa kutoka katika dunia hii.
It's the movie.
Ni filamu. Tumebakiwa na sekunde 44 tu. Wapendwa, tafadhali eleweni kwamba Mungu amewaita kwa ajili ya wakati kama huu. Acheni kukaa kwenye uzio, acheni kukaa kwenye uzio.
If you doubt,
Kama ulitilia shaka uadventista wako, usitilie tena shaka.
if you said, I can't
Kama ulisema siwezi kujifunza Biblia, siwezi kuelewa, nisikilize. Tafadhali tambua kwamba Mungu ana mpango na wewe. Sikiliza, unaweza kufikiria unampatia mtu fundisho la Biblia, analisikiliza na maneno yale anayafurahia. Wapendwa, nisikilizeni, wangapi mnaamini kwamba Mungu anaweza kuwatumia? Kama mnaamini, tuombe pamoja. Baba yetu wa mbinguni, tunaomba utufundishe tuelewe nini maana ya kukupenda wewe na kutumikia na kwenda ulimwengu kote tukiwa na dira hii ya kwako, tukionesha hasara na njia ya wokovu.
into this world,
Katika jina la Yesu la thamani naomba, amen na amina.